Katika makala ya afya hivi leo tunaangazia virusi vya corona kati ya wanawake wajawazito. Kwa Wamarekani, kuwa katika karantini kuna maana kubaki nyumbani kwa muda mrefu na kusubiri maagizo ya maafisa wa afya. Lakini wanawake wajawazito wana matatizo makubwa zaidi, wasiwasi ukijitokeza iwapo maambukizi yanaweza kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto mchanga. Je, nini kifanyike kuwaweka watoto katika hali salama? Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wetu Anna Rice.
Hatua kali za karantini zimewekwa katika sehemu nyingi hapa Marekani na baadhi ya upasuaji umeahirishwa ili kuzipa hospitali muda kufanya kazi ya kuwatibu wagonjwa wa virusi vya corona. Lakini baadhi ya shughuli haziwezi kuahirishwa, kwa mfano kujifungua. Sonia Menon, mama mjamzito, anaelezea.
We understand why there's all these extra precautions.
Tunaelewa kwa nini hatua hizi za ziada ni muhimu. Madaktari na wauguzi wanaugua pia, na si haki kwao. Tayari wana upungufu wa wafanyakazi. Ni vigumu sana. Lakini pia hili ni swala binafsi kwangu mimi. Ni vigumu kuchanganya yote mawili pamoja, usalama wa watu na hisia zetu na kile ambacho tunakipitia.
Sonia Menon na Jason Shela wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza katika wiki chache zijazo. Kama ilivyo kwa washirika wengi, walikuwa na matumaini kwa mtoto wao atakapozaliwa watakuwa pamoja katika chumba cha kujifungulia, kitu ambacho kinafanywa sana nchini Marekani. Hata hivyo, kutokana na janga hili, hali ni tofauti katika mahospitali ya New York. Wameacha kuruhusu mshirika wa mama anayejifungua kuwepo kwenye wodi ya wazazi. Jason Shela, baba mtarajiwa, anaelezea.
To be present for the birth of my child.
Kutoruhusiwa kuwepo wakati mtoto wangu anazaliwa, hata sifahamu jinsi ya kuelezea hili kwa maneno. Ni muhimu sana mimi niwepo.
Magrupu katika mtandao wa Facebook wameizungumzia sana mada hii na kufurahia kupata wanachama wapya na kushirikiana habari mbalimbali, sio tu kuhusu wasiwasi na ujuzi wao kupitia kwenye blog na makala ambazo zinahusu kujifungulia nyumbani. Katika muda wa siku kadhaa, shinikizo kutoka kwa wanawake wenye hofu ambao walielezea wasiwasi wao kuhusu wapendwa wao kutoruhusiwa kuwepo wakati wao wakijifungua ilifikia kiwango cha juu. Maelfu ya wakazi wa New York walitia saini malalamiko ya kwenye mtandao. Gavana wa jimbo la New York Andrew Cuomo baadaye alitoa amri kuruhusu walau mtu mmoja kuwepo katika chumba cha kujifungulia. Kina mama wajawazito huko New York walihisi kupata ahueni. Hata hivyo, wazazi wote watarajiwa wanatakiwa kufuata taratibu kali kabla ya kuruhusu wazazi wote wawili kuwepo. Ni lazima wapimwe kuona kama wana COVID-19 na watapimwa tena kila baada ya saa 12 mpaka mama atakapojifungua. Kama mshirika atakuwa hana maambukizi, ataruhusiwa kuwepo.
They did say that if Sonia tests positive, she will be separated from the baby pretty much as soon as she's born, so that they can take care of him she's born, so that they can take care of the baby and try to prevent the spread to the baby.
Wamesema kwamba kama Sonia akionekana amepata maambukizi, atatengwa na mtoto wake mchanga mara tu baada ya kujifungua. Kwa hiyo wanaweza kumhudumia mtoto na kujaribu kuzuia maambukizi kwenda kwa mtoto.
Wanawake wajawazito wanaaminika kuwa katika kundi hatari. Chuo Kikuu cha California huko San Francisco kimeanza utafiti mpya kuhusiana na wanawake wajawazito ambao wameambukizwa COVID-19. Tayari kuna mamia ya kesi kama hizo. Madaktari wanashauri wale ambao wamepanga kuwa na familia haraka ni vyema wakaahirisha mipango yao kwa muda. Khadija Riami, VOA, Washington.